Haijashinda mchezo hata mmoja.
Kwani mechi za Pamba zilizopita walikuwa wanawekewa pesa?
Sasa tazama Yanga ya mechi iliyopita ama michezo iliyopita, na wanakuja kucheza na Pamba ambayo mpaka sasa haijashinda mchezo hata mmoja.
Kwani mechi za Pamba zilizopita walikuwa wanawekewa pesa?
Tutamuuliza msemaji, tutamuuliza kama walikuwa wanaweka ni kiasi gani na kwa nini hii wameongeza dau, na kama walikuwa waweki na kwa nini leo sasa wameweka.
Maana Pamba wameanza vibaya msimu.
Yeah.
Ni sare na vichapo, sare na vichapo, sare na vichapo. Defense yao iko shaky sana. Wana concede magoli ya kizembe sana. Mipira ya juu inawapa wakati mgumu sana. Kwa tazama mechi yao iliyopita dhidi ya Coastal Union, wakipoteza magoli 2-0. Poor poor performance. Yani defense yao iko shaky, yani ukiwatazama kina Uchumu, akina Ibrahim, akina Kunambi, hauoni ile compactness ambayo inahitajika kwao. Zikipigwa cross kwenye box wanapata wakati mgumu sana kuweza kudefend and then una concede magoli. Sasa unajiuliza aina ya hayo magoli ambayo wana concede, wako away kucheza na Yanga ambayo tuseme ina hasira kwa sababu maneno yamekuwa ni mengi sana.
Ndio.
Na mimi binafsi kama Yanga watatana leo, nadhani wataiteketeza Pamba Jiji. Sio tu kuwafunga, bali watawateketeza. Kwa sababu Pamba wamekuwa na makosa mengi sana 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 sana. I don't know kama Pacome Zouzoua anarejea kwa sababu mechi iliyopita alikuwa na mafua. That's why hakucheza. Kwa hiyo leo kama atakuwa amepona hayo mafua, unatarajia kumuona kwenye kikosi. Na I think kama Pacome yuko fit, unatarajia kumuona Max Nzengeli upande wa kushoto, Stephane Aziz Ki na Pacome Zouzoua akiwa anatokea upande wa kulia. And then possibly Khalid Aucho, lakini pia tunamzungumzia Mudathir Yahya basi. Hao wanawatarajia kuwaona kwenye midfield. Na leo nataka nizungumze kitu kimoja.
Ndio.
Kwa nini mechi nyingi sana Yanga wamekuwa na create nafasi nyingi? Kwa nini wamekuwa wana dominate mechi nyingi? Haijalishi wanacheza na nani. Yanga wamekuwa wana dominate. Na leo nitazungumzia kitu kinaitwa the overload. Jinsi ambavyo Yanga wana overload midfield, wanakuwa na idadi ya wachezaji wengi kwenye midfield na kuzidominate timu pinzani na kucreate nafasi nyingi. Pamoja na kwamba siku hizi wachezaji ni kama wamekosa ukatili mbele ya lango. Always Gamondi anapenda kuwa overload wapinzani katikati ya uwanja. Mara nyingi sana Yanga huwa anatengeneza WM rest defense wakiwa wanatoka nyuma. Chadrack Boka huwa anabaki and then Kouassi Attohoula Yao anapanda mbele zaidi. Pacome Zouzoua kama anakuwa ameanza upande wa kulia, always ataingia ndani as a number 10, lakini pia upande wa kushoto Max Nzengeli naye ataingia ndani. So una Azizi, una Max Nzengeli, una Pacome kwenye half space.
Ndio.
Lakini pia Mudathir Yahya basi, wakati timu inajenga mashambulizi always huwa anabaki hapa na Khalid Aucho hapa. Wakati timu inatoka kwenye phase ya kwanza, tayari Yanga wana idadi ya watu watano nyuma. In case of kupoteza mpira kwenye transition, hao watu watano wanaweza wakazuia hatari yote. Lakini wakishafika kwenye phase ya pili ambayo ni progression, hapa Chadrack Boka anafunga safari kwenda mbele zaidi sasa ili kuchukua upana wa uwanja. Lakini pia Mudathir Yahya basi na anatoka kwenye hii zone ya 11, anamwacha Khalid Aucho peke yake hapa, naye anakwenda kujoin kwa kina Max Nzengeli, Pacome Zouzoua na Aziz Ki. Wanatengeneza idadi ya viungo watano kwenye half space.
Ndio.
Kwa hiyo timu pinzani ikiwa ina defend kwenye low block, mara nyingi sana mstari wa defense ya timu pinzani mbele yao kuna viungo watano washambuliaji wa Yanga.
Ndio.
Zikiokolewa second balls baada ya cross kupigwa na Kouassi Attohoula Yao na Chadrack Boka kwenye box, hizi second balls zinakutana na watu watano wa Yanga nje ya box, na hapa Yanga ndio wana create sana nafasi hapa. Kwa bahati mbaya sana hizi mechi mbili tumeona wanakosa ukatili, lakini kama Yanga wanakuwa clinical enough and then tunazungumza kila game wangekuwa wanashinda hata goli 5, ni kwa sababu wana create nafasi, na ndo ambavyo mwalimu huwa anapenda kuwa overload wapinzani. Lakini Yanga wakiwa na mpira wametoka kwenye phase ya pili wamekwenda kwenye phase ya tatu ambayo ni creation. Mara nyingi sana Prince Dube huwa habaki kwenye box ya timu pinzani au Clement Mzize. Hawa wote ni ma center forward ambao wanapenda zaidi kuwa na mpira mguuni, wote ni ball to feet. Mara nyingi sana huwa wana drop kutoka kwenye box nao wanashuka in between hapa.
Ndio.
Kwa hiyo Yanga Kwenye hili eneo anakuwa na viungo sita muda mwingine. And then mpira ukishakuwa labda kwa Stephane Aziz Ki, Dube au Mzize nao watafanya movement kwenye box kuwin zile penetration passes, na ndio maana unaona nafasi nyingi sana zimekuwa zinawakuta namba 9 wao. Kwa jinsi ambavyo nimewatazama Pamba wanavyocheza kwenye midfield, ukitazama defense yao, kama Yanga watakwenda kucopy na kupaste hichi kitu ninachokizungumza, I'm sure enough Pamba Jiji watakuwa dominated.
Ndio.
Na kwa jinsi ambavyo wana defend vibaya mipira ya juu, sina uhakika kama wataweza ku match hii mechi kwa dakika 90, kuwa match Yanga kwa dakika 90 Pamba.
Pamba hao.
Kwa hiyo nahisi leo Yanga wanakwenda kufufuka. Yanga wanakwenda kuzima maneno ambayo yamekuwa yanazungumzwa na baadhi ya watu.
Ndio.
Sababu nimefanya analysis, nimeona Pamba ina game wanayocheza, lakini pia naijua quality ya Yanga. Watakachohitaji zaidi Yanga ni Stephane Aziz Ki kuturn up, Pacome Zouzoua kuturn up, Chama naye kuturn up na Max Nzengeli. Hao wachezaji watatu wakiturn up.
Kuna kitu umekizungumza hapo kwa dakika chache kabla ya kwenda kwa wachambuzi wengine, sija kuelewa. Cross ikipigwa ukasema second balls inawakuta wachezaji almost watano wa Yanga, sio? Sasa nilikuwa nauliza swali kwamba kama cross itapigwa labda upande wa kulia na Kwasi, sio? Kwenye boksi Yanga watakuwa wanakosa wachezaji kwa sababu ukipiga cross watu watakuwa kwenye boksi kufunga.
No.
Hii second balls inakutaja wachezaji watano
Yeah, for sure. Wakati zinapigwa crosses, mara nyingi sana ni mafullback ndio wanapiga cross, kwa sio Tola yao na Shadrack Boka, kwa sababu wote wanapenda sana ku overlap.
ama Boka.
Utamkuta Prince Dube kwenye 6 yard box. Huyu Dube ndo anagongana na ma center back. Sasa ikitokea ma center back wameokoa labda kwa kichwa, ile mipira inayodondoka ndo tunasema second balls, ndo inakuja kuwakuta hawa viungo ambao wako nje ya box, ambao wote ukiwatazama technically ni wazuri sana.
Automatically Yanga watakuwa na mtu mmoja hapo sasa kwenye box.
Mara nyingi sana zikipigwa cross unamkuta ni mmoja kwenye box. And then second balls wawili ma center back.
One against wangapi?
And then second balls zinakuja kuwakuta idadi ya viungo ambao nimewataja hawa nje ya box. Wana win second balls, wanaweza kupiga tena penetration kwa Dube. Ndivyo Yanga wanavyo create nafasi zao nyingi sana kwenye mechi mbalimbali. Kwa hiyo ni game ambayo kwangu mimi naona Yanga ni favorite kushinda, na kama nilivyozungumza, kama hao wachezaji watatu wanne niliowataja kama watatana hapo wataamka vizuri leo, Yanga wataiteketeza Pamba.
Okay.
Sio, umeelewa? Maana naona kama umetoka hujaelewa.
Ah, wanaona nisemea.
Maana umeuliza maswali kwamba cross ikipigwa atakuwepo mtu mmoja na mabeki wawili manake. Umeelewa?
Ah, tuendelee tu ili tumueleweshe na tusikilize.
Sasa mimi nimesikiliza nimeelewa, wewe umeelewa?
Una wasiwasi kama sijaelewa? Sijaelewa ni wale. Lakini Ansa ameshanielezea hivyo namna ambavyo cross inapigwa na idadi. Mimi wasiwasi wangu ulikuwa ni hawa viungo, idadi ya viungo ambao Ansa alikuwa anazungumza. Kwa maana kama viungo second balls always, labda mnisaidie, second balls zinadondokea wapi, kwenye penalty area ama nje?
Unajua kuna kitu kimoja.
Popote pale.
Popote pale.
Kuna kitu kimoja. Wewe unatamani Yanga wana idadi kubwa kwenye box ya timu pinzani.
Ni kwa sababu fullback anakwenda.
Lakini hichi ninachokizungumza ni kwenye open play, sio kwenye set play, sio mipira ya kutengwa.
Okay.
Kwenye mipira ya kutengwa
Wataingia wengi.
wataingia akina Baka, akina Mwamnyeto, sio akina Job, whatever, akina Khalid Aucho. Lakini hii ni kwenye open play, jinsi ambavyo Yanga wanatoka nyuma wanapeleka mashambulizi, wakipitia pembeni Boka na yao wakimwaga cross, mara nyingi sana utamkuta namba 9 wao ndio yupo kwenye 6 yard box katikati ya masenta back wawili. Kwa hiyo ikitokea cross inapigwa, ni either Dube aiwai ascore au mabeki waokoe, wakiokoa nje ya box Yanga wanakuwa wana idadi kubwa ya namba 10 ambao wanaweza kashinda zile second balls na shambulizi jingine likaanzia pale pale.
Sasa Ansi, kama kwenye open play inapigwa cross kwa ajili ya mtu mmoja, basi sio shaka kwa nini Yanga wafungi wakiwa mbele, kwa sababu kwenye mpira wala sio kufundi, yani sio wewe kocha, Mpira tunafundishwa tu. Nafikiri ndio maana wewe umeuliza.
Ndio.
Kwa nini tunapiga cross? Tunapiga cross pale ndani wakati mpira umeenda pembeni, tunategemea watu kwa zaidi ya wawili watatu ndani ya box.
Wawili, ndio.
Kwa sababu cross wakati mwingine ni pass. Sio unapiga tu kwa sababu umefika kwenye kupiga alafu unapiga ndani.
Kupiga.
Na kwa nini tunapiga cross ya ndani? Kwa sababu kuna watu. Kama kuna mtu mmoja wakati huo mpira ukienda pembeni,